Jumanne leo ya tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2018 tunakutana tena katika Habari Clouds. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinaitwa Habari Tanzania. Alikuwa mbunge wa jimbo la Ukonga Mwita Waitara ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo hilo. Taarifa ya Azizi Kindamba inasomwa kwako na Godfrey Kusolwa.
CCM kupitia kikao chake cha kamati kuu maalum kilichoketi leo jijini Dar es Salaam kimepitisha majina ya wagombea ubunge katika majimbo matatu, huku wabunge walioondoka kwenye vyama vyao na kujiunga na chama hicho wamesalia kuwa wagombea pekee wa ubunge kwenye majimbo yao ya awali. Mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. John Pombe Magufuli amesema kitendo kilichofanywa na wabunge waliohama ni cha kishujaa na huenda walijiunga na upinzani kutokana na mambo waliofanyiwa ndani ya CCM.
Waje huku wapumzike, ambapo ni mahali pa kupumzisha mizigo yao ya mateso waliokuwa wanaipata katika vyama vingine. Lakini nafikiri pia kwenye maandiko, nafikiri hayo ndiyo na yao yafahamu. Nafikiri ni Mathayo sura ya 7, nafikiri sura ya 7 mstari wa 7. Napo panazungumza, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, pigeni hodi mtafunguliwa. Sasa wamepiga hodi CCM, tumewafungulia.
Rais Magufuli amewapongeza Watanzania wote bila kujali itikadi za vyama vyao kwa kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi CCM.
Napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Watanzania kwa vyama vyote kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi ndogo zilizofanyika za majimbo moja la ubunge pamoja na kata 77 kwa kupewa ushindi mkubwa wa 100% kwa Chama cha Mapinduzi.
Mbali na Waitara, majina mengine yaliyopitishwa kugombea ubunge ni Julius Kalanga jimbo la Monduli na Timotheo Mnzava kutoka jimbo la Korogwe Vijijini.
Asante